Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo, Mungu aliye hai, Mungu aliyeniita mimi, El Elyon God Most High, amenipatia ujumbe niufikishe kwenu, kutokana kuna vitu vinafanyika chini ya jua. Aliniambia kwamba wadada zetu wamevamiwa na mapepo ya mahaba, mapepo anayotawala miili yao, mapepo anayowasababisha wawake kama moto. Ndio maana siku hizi wanawake wengi wanalalamika ya kwamba hawatosheki, wanalalamika ya kwamba wanaume hawana nguvu tena. Unaweza kukutana mwanamke mmoja amelaliwa na wanaume watano kwa siku moja, lakini anakuambia hasikii kitu. Ina maana wanaume watano wote hawana nguvu? Jiulize hapo, wameingiwa na mapepo. Hivyo hivyo wamefanya hivyo kwa sababu wapo wanaofanya biashara vya kutengeneza madawa, vidonge vya nguvu, sijui madawa ya nguvu, ili wafanye biashara. Ndio maana wamewatilia nguvu za mapepo wanawake ya kuwaka, ili wanaume nao wapate hizo dawa. Na hivyo hivyo sasa kuna mapepo yameingia wanaume tena vile vile yanayoondoa nguvu za kiume. Sasa siku hizi wale wa makampuni wanaofanya biashara wanauzisha madawa. Oh, nguvu za kiume. Oh, nguvu za kiume. Sasa huo ni mfumo wa shetani, wameongea ili waache mapepo watawale wanawake, awaongoze mapepo ya mahaba ili wanaume wanunue vidonge eti vinaongeza nguvu. Wakati huo ni mfumo wa kishetani. Siku hizi unakutana wanaume wanawake wanalia sana. Sasa wewe mama unayelia, wewe dada unayelia, omba, omba. Jiulize kwanza, kipindi mmekutana na mume wako, je, alikuwa na nguvu, alikuwa hana? Na kurudia tena, kipindi mmekutana na huyu mwanaume, je, alikuwa na nguvu, alikuwa hana? Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili tena nataka niwashauri wadada zetu, wa mama zetu, wake zetu, muzidi kuomba na kuombea waume zenu na wakaka zenu na wababa zenu. Kwa sababu shetani anataka wanaume waishiwe nguvu ili wanaume waone wenyewe kwa wenyewe na wanawake waone wenyewe kwa wenyewe. Huo ni mfumo wa shetani. Anatengeneza njia tofauti za kuwakamata binadamu na kuwadanganya. Jambo lingine nataka nizungumze tena, nitaongelea kuhusu wachungaji, kuhusu wale watumishi wa Mungu walioitwa, wakikutana na changamoto wanakata tamaa. Ndugu yangu, kama wewe hujafundishwa na Mungu, umefundishwa na binadamu kama wewe, ukiona unapitia majaribu juu huku unafundishwa na Mungu wa kweli kweli. Hakuna kitu kizuri kinatoka kwa Mungu utakipata rahisi wewe. Hapana. Ukipata almasi, dhahabu, ili iwe dhahabu wanafanya nini? Wanainguza kwa moto. Sasa na wewe lazima Mungu akuunguze vizuri. Lazima upate maumivu, ujeruhiwe, ndo ufunzwe, uelimike, ujue mambo ya dunia unayoyapitia, ujue kuishi na watu, ujue kuishi kwa hii dunia, kwa sababu tunapita, sio kwetu. Sasa kuanzia leo, wewe mtumishi wa Mungu, kuanzia leo ukiona unapitia jaribu, unapitia mtihani, au ni mafundisho ya Mungu aliye hai. Uliza mimi, nitakwambia vizuri. Mimi nimetoka mbali. Mimi aliyenifundisha ni Mungu aliye hai, sio binadamu kama wewe. Ndio maana haya yote mimi najua. Huwezi kupata nguvu za Mungu hovyo hovyo.
Hapana, lazima uwe mvumilivu, uwe mwenye moyo, uwe mwenye upendo, mambo kama hayo. Uwe ni mtu unakemea dhambi, na uwe ni mtu namkumbusha Mungu kila wakati. Uwe ni mtu namruhusu Mungu akutangulie, sio wewe mtangulie. Na ukifanya hivyo vitakuwa vizuri sana. Asanteni sana wana wa Mungu aliye hai. Mimi nimetumwa na Mungu aliye hai kuja kupigania dunia. Ndio maana mambo mengi nayajua. Asanteni sana kwa mtu yote aliyesikia, na Mungu atubariki kwa pamoja.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.